Ah, vipi mrembo wangu, princess, malikia wangu, taa mzima sijaona mwanamke mzuri kama wewe.
Yeah, ni ukweli, lakini niseme tu hata mimi najivunia sana kuolewa na wewe. Kwa kuwa ni mwanaume ambaye unanipambania sana katika hali na mali, mpenzi wangu.
Jambo zuri baby. Ah, juzi niliongea na mama kuhusu lile swala lako lile, aliniambia atanicheki baada ya wiki moja. Sasa sijajua baada ya akinicheki mimi, sijui tutaenda kule yote au nitaenda mimi peke yangu au itakuwaje kuwaje.
Uende peke yako halafu?
Kuangalia na muda wako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo wewe unataka kwenda kwa mama alafu mimi nibaki nyumbani, si ndio?
Ah, sina maana hiyo.
Ila
Basi nisamehe baby.
yani kama unajijua kwamba mimi sitoenda kwa mama na wewe uende kokote.
Ehe. Basi nisamehe mke wangu.
Alafu kuna kitu kimoja umenikumbusha kwako.
Nakusikiliza mke wangu.
Hivi mume wangu, kama mimi ni mwanamke wako, kwa nini kuna ombi moja kila siku kila nikikwambia unakuwa namba moja kunikwepa? Kuna maana gani?
Labda nataka kujua kitu gani iko mimi nachokuficha kila siku. Maana mimi na wewe tunaongea vitu vingi sana mke wangu.
Kwa nini leo ulinikimbia wakati nimekwambia nataka kwenda kupafahamu unapofanyia kazi?
Ah, nilikuwa sina maana hiyo ya kukukimbia mke wangu, lakini nilipigiwa simu ya haraka sana kazini. Naomba unisamehe. Samehe basi.
Hebu naomba niache basi. Alafu unajua kuna muda mimi ninavyopenda kuongea vitu vya serious. Usinigizie matani yako. Unanielewa?
Sasa mke wangu mimi nakutania na nini?
Kwa hiyo uone kama unanitania?
Unataka ufahamu ninapofanyia kazi?
Hiyo simu umepigiwa saa ngapi? Na wakati kabisa tumekaa mimi na wewe kitandani nikakwambia kabisa leo mguu wako mguu wangu. Nataka nikapafahamu mume wangu unapofanya kazi. Lakini kila siku nikikwambia unakuwa namba moja kunikwepa. Sasa hivi unaniambia ulipigiwa simu, ulipigiwa simu ya wapi?
Wewe uliona mwenyewe bosi alinipigia simu, aliniita. Aliniita. Naomba unisamehe. Utapafahamu tukifika wakati utapajua. Nisamehe mke wangu basi.
Au inawezekana kuna mwanamke mwingine hutaki mimi niende nikapafahamu unapofanya wewe kazi, kwa sababu unajua mimi nikija kuna siku nyingine tutakutana na mwanamke wako.
Ah, sina maana hiyo.
Ila
Si nimekwambia tutaenda mpenzi.
lini?
Hofu yako ni ukifika wakati tutaenda kazini.
Lini?
Hofu yako ni nini?
Hofu yangu ni kwa sababu hutaki kunionyesha sehemu unapofanyia kazi. Hofu yangu kubwa ni kwamba kuna leo na kesho unaweza ukapata matatizo kazini. Mimi mwanamke wako labda yamkini na kutafuta kwenye simu hupatikani. Naenda kutafuta wapi mimi?
Kwanza masuala ya kazi yanaingiliana nini na maisha yetu mengine?
Kwa hiyo unataka tu niwege naridhika tu kwa maisha yangu ndani tunaishi, nijue kwamba nimekula sawa, nimevaa sawa, lakini sipaswi kujua mume wangu anafanya kazi gani, anafanya kazi wapi. Kila siku no, naomba unisikilize.
Lakini
Dear please, naomba unisikilize sawa? Kila siku asubuhi napika chai unasema unatoka unaenda kazini. Kazi gani ambayo mimi mwanamke wako sijui unafanya kazi gani? Eh? Au hiyo kazi mwenzangu unaifanya labda ya kuuza watu au?
umefika mbali sana mke wangu.
Unajua muda mwingine unaifanya mimi niongee kauli ngumu.
Umefika mbali sana, umefika mbali sana.
Naomba nisikilize, sawa, sijakataa, lakini mimi sipendi.
Umefika mbali sana.
Sipendi.
Tatizo ni nini sasa? Kwa hiyo uliniita sebuleni ili tuongee masuala haya tugombane.
Utajua wewe. Ila siku ukijisikia kabisa kwamba mimi ni mwanamke wako, nina haki ya kwenda kuperform na kufanya kazi, naomba utaniambia. Na la sivyo humu ndani kila kitu sasa hivi nitakuwa na cancel hata kama mwanamke wako.
Ah, basi sawa cancel.
Wewe unaenda wapi?
Sasa tunagombana nini?
Unaenda wapi?
Mimi si nilishakwambia kila kitu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa nini nikiongea hivi siri inabidi nibembeleze kama mwanamke wako? Kwa hiyo ukiniacha hivyo alafu
Sasa nimekubembeleza mara ngapi? Nimekubembeleza mara ngapi? Hautaki kunielewa mke wangu. Sikupi huduma wewe.
hiyo halijalishi, lakini mimi ni mwanamke wako, napaswa nijue mwanaume wangu unafanyia kazi wapi. Kwa nini hilo swali kila ninapokuambia linakuwa gumu kwako? Eh?
Mariam, nakuheshimu. Mariam, tengeneza heshima kama mimi mwanaume wako nimekuwa.
Kwa nini mimi nakudharau?
Sitaki kunipandisha hasira. Mimi ni mwanamke wako.
So, nina
Yaani wewe unanionaje mimi? Huduma zote nakupa, kila kitu nakufanyia, bado unataka kuingilia unichimbe kiundani zaidi kwenye... Wewe mwanamke.
sasa mbona kama
Wewe mwanamke.
Ngoma gani hiyo mwanangu?
Yaani nikisikiliza wenyewe mtaipenda.
Ah, huyu msanii mwanangu, ngoma zake zote siku zote akiimba huwa anajua kuimba. Tuimbie mwanangu.
Okay. Tamu asali nyuki kulambalamba ho mama, pendo alifulukuti umeshika shikana kama kijola suti, oh baby tunaendana wako sifurukuti umenishikia zana.
Ya kazi hiyo. Mimi nakwambia huwa anajua.
Unaonaje wana?
Ah, oa hiyo ngoma. Hiyo ngoma mwanangu.
Oh, wanangu.
Hiyo ngoma.
Domi.
Oa.
Ah, huyo bwana.
Yaani msipokuja nyinyi hapa maskani.
Habari zenu?
Safi.
Oa, nakuja sasa hivi wanangu. Sondoke. Shem kama shem vipi?
Niambie.
Kama kawaida.
Ah.
Habari za kupendeza.
Kidogo sio sana.
Kweli?
Mm.
Ah, bwana Yesu. Shemwe. Unajua kitu kimoja bwana, mimi nataka nikwambie ujue.
Aha.
Sema na nikukwambia na kama utanisikiliza afu unaweza ukamwambia ndugu kule mambo akawa mengi tukagombana.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Ah, ina maana upendo mwingine hujui.
Mm. Hebu nifafanulie kwanza.
Lakini shemeji wangu umejaliwa.
Haya bwana, basi mimi nashukuru. Mimi naomba niende kwa sababu kuna sehemu mara moja na wahi. Naona tutaongea kipindi kingine bwana.
Basi shemeji yangu.
Haya.
Lakini shemeji yangu nifikirie basi na mimi kidogo, nifikirie.
Mm. Nini?
Oa, sema nini wangu? Nimepigiwa simu za ula bi mkubwa, unajua anaumwa au sio? Sema usiwaze, baadaye naweza nikaja. Kwa hiyo msanii wangu anakuaje?
Fresh wewe tu mwanangu.
Ah, sema mpango wa nyimbo kama unavyojua yani. Wewe utaenda kurekodi, mimi lazima niwe cha wako, si unajua na kama mpango wa video au sio? Tashuti.
Usiniangushe.
Mimi sikuangushi mwanangu, sasa nakuangusha vipi msanii wangu mwanangu? Mimi nakutegemea wewe ujue, hapo sio kataposho unanikimbia baba.
Baridi.
Manye mkitoka simu natusahau ndugu zenu.
Hakuna.
Poa basi baadaye.
Poa.
Hello? Yes, my husband.
Mshikaji mama.
Mimi nimeshinda vibaya, nimekumisi.
Okay. Pesa mingi narudi nyumbani. Vipi mzigo kuna pesa kulipa mzigo umepata?
Ya, dia, asante, mzigo nimeupata, lakini
Ya.
yaani huwezi amini nimefurahi kwa sababu yani ni mcheshi mpaka sio poa. Ndani ya dakika chache tu nilijiona kabisa upweke wote umeisha mume wangu.
Unamaanisha nini kuna?
No, yani kwanza ni amenichangamkia, yani mimi ndo mwenyeji, lakini jinsi alivyoleta mzigo, alivyokuwa anaongea, yani unaweza kasema labda kama yeye ndo mwenyeji wangu wakati mimi ndo mwenyeji.
Kwa hiyo zawadi yangu inaonekana kama ni kamili.
No, mimi sina maana hiyo. Na nilijaribu kumuuliza jina lake akanitajia, lakini nimesahau. Hivi eti anaitwa nani? Ah, Mai. Hello?
Hivi mbona umekuwa adimu sasa hivi?
Nipo.
Upo onekani na sio kawaida yako najua.
Nipo.
Sawa.
Sawa.
Serious. Anakupendea hapo tu yani. Wewe. Ah, sio hatari sana. Nashukuru sana kwa kunikubalia mpenzi wangu. Asante.
Hapa ndo kwa shangazi, si ndio? Nakuuliza, hapa ndo kwa shangazi?
Hapana mke wangu, nilikuwa napita njia tu hapa.
Na huyu ni nani? Huyu nani naongea na wewe, huyo nani?
Simfahamu.
Unaweza ukanijibia wewe ni nani?
Haina hata haja ya kuuliza. Ukitazama uzuri wa cover inaonyesha zaidi ndani hata movie uzuri wake upo hivyo hivyo. Kwa usipate tabu.
Uzuri wa picha eh? Wewe nyani, hajakwambia kama huyu ni mume wa mtu huyo?
Mtu aliwi analiwa vizuri sana.
Analiwa eh?
Eh.
Na ndio maana mnalala vichochoroni hapa. Wewe unaogopa kudhalilika eh? Tondoka, mimi siongeaje na mangedere.
Oa wanangu. Sio poa kabisa yani. Ndio. Yaani nimetoka kufumaniwa na shemeji yenu. Yaani nusu kidogo anipige ngumi mwanangu, nimemkimbia.
Sasa blaza, hivi jinsi ulivyo mpaka leo ujanja wote uliokuwa nao unamkimbia shemeji.
Ah, wewe mwanangu unaongea nini wewe? Yaani bado kidogo mwanangu niumizwe rafiki yangu. Shemeji yenu kama mnavyojua na nilipia kila kitu kuanzia kodi, mavazi, kila kitu.
Ah, ina maana blaza unanidharau hata mimi. Sawa bwana.
Sio kama nawadharau wanangu. Yaani leo mtiti sio poa yani. Nimenusurika kidogo tu. Nyinyi kama mnavyojua swala la kufumaniwa sio swala dogo.
Pole pole sana. Pole sana ndugu yangu, lakini ajali kazini. Pole sana ndugu yangu, lakini ajali kazini.
Oa, wanawake noma wanangu, wanawake wakipenda noma.
Na kule nake kuwa na bibi, sio alikuwa nakupenda yule.
Nimejifunza mwanangu, mimi sirudi tena maswala haya yani. Bora niachane nayo kabisa.
Wewe tulia na mmoja tu yule yule, unaona wake wa nini wengine wewe rafiki yangu. Nakuja basi. Kuja kusimulia vizuri.
Umeona? Jamaa mpaka leo anaendelea kumfuatilia yule msichana.
Ina maana yule ni mke wa mtu.
Ndio.
Yaani mimi kimetoka kunikuta muda si mrefu afu yeye anaendelea tena na wake za watu. Mimi nilijua kajifunza tatizo sana.
Vipi Shem?
Ah, kama kawaida.
Uko poa?
Poa bwana.
Naona upo na vijana wenzio hapo.
Nipo na vijana wenzangu bwana. Kama unavyojua
Lakini mbona huyo mwenzio anaonekana kama anaongea amepanic sana, na shida gani?
Ah, hamna, si unajua vijana mambo ya kubeti beti. Kabeti beti kaliwa. Unajua tena vijana.
Ukiona hivyo ujue pesa yake haina kazi na haina majukumu mengi.
Na ni kweli. Watoto si unajua wazee wa kupenda sana kukaa vijiweni kazi hawafanyi.
Kwa hiyo sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mimi nilikuwa naenda zangu nyumbani kulala.
Kulala. Nilijua.
Sasa nitafanyaje? Kazi mimi nimerudi mapema leo nimestopishwa.
Mimi nikajua labda unaniambia unaenda kufanya fanya mazoezi. Kulala tena jamani.
Hamna bwana, hebu tuachane nayo kwanza bwana. Kwa shemeji yangu vipi kwanza?
Sasa
Unaona ng'ala tu. Unanawili. Maana soko kung'aa huko shemeji.
hapo unajua shema unazingua.
Unazingua nini tena?
Mimi natamani siku moja uniambie kabisa, Mariam, kwa leo umevurunda, hujapendeza. Ila wewe kila ukiniona ni lazima unisifie kweli.
Sasa nasema ukweli shemeji yangu. Na maana kwamba ukweli upendi, napenda kuongopewa. Hiyo rangi yako shemeji. Yaani mimi napenda kidevu tu.
Sawa, nitajaribu mwanangu.
Basi sawa.
Nashukuru.